Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika mashamba ya mitende hapa Omani, sehemu ambayo panaitwa Barkat Almoz, katika wilaya ya Izki, sehemu nzuri sana yenye kupendeza, lakini pia nimependa kidogo tufikishe yale ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amependa tuyafikishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Sisi tupo katika vimvuli vya dunia hii, Mwenyezi Mungu anipe mimi na wewe vimvuli miongoni mwa vimvuli vya akhera. Sema amin, amin. Anasema sallallahu alaihi wasallam, watu saba watakuwa katika kimvuli cha Allah katika siku ambayo hakuna isipokuwa kimvuli chake jalla jalalu. Akataja katika hao sallallahu alaihi wasallam, warajulani, watu wawili ambao tahabba fillahi, walipendana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi, yaliwakusanya ni mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah, watafaraka alaihi, na vile vile yaliyowatenganisha ni mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah na walitengana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu ndugu zangu Waislamu, bila shaka watakuwa miongoni watakaokuwa katika vivuli vya Allah katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake jalla jalla. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe tuwe katika vivuli vya dunia tumestarehe, lakini pia tuwe katika vivuli miongoni mwa vivuli vya akhira siku ya Kiyama, mkono kwa mkono hadi kuwa katika kivuli cha Allah katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake, mkono kwa mkono hadi peponi.